Baada ya klabu ya Young Africans kujitwalia ubingwa, kuonyesha ubabe dhidi ya timu nyingine nyingi sana, lakini ushindi huo ilichukua kwa timu ya Azam. Fei Toto ama unaweza kusema Faisal ambaye siku ya jana alikuwa akitazamwa sana na kupewa sifa nyingi sana kwa kupiga bori zuri, kwa kupiga mpira vizuri. Sasa ujumbe wa Haji Manara wawaibua wadau mbalimbali na kusema kwamba kwa nini anamchukia Faisal. Sasa ameposti picha kadhaa za Faisal. Ya kwanza ni picha hii hapa, Faisal ambayo alikuwa pembeni ya kombe alafu akatabasamu vizuri. Picha ya pili, Fei Toto aliweka kidole mkononi kuwanyamazisha watu wakae kimya. Picha ya tatu, Faisal alikuwa ameshika kichwa, unaweza kusema Fei Toto, huku akihuzunika. Na picha ya nne, Faisal alikuwa akipita kwa mbali afu kombe likiwa pembeni yake. Halafu Manara kaandika, haya kiko wapi? Makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ilishazoea kubeba mataji kama haya. Uliyabeba sana hadi ukafanana nayo. Ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote. Haya kiko wapi? Umekubali kuingizwa chaka na wachambuzi mazuzu na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe. Wakakudanganya na ukawaamini. Haya kiko wapi? Imagine jana ulituziba hadi midomo baada ya kufunga penalty yako. Hukujipa hata subira matuta yaishe, unatuletea utoto wananchi, ukasusa hadi kuvaa medali yako. Unasusa medali? Susa, haya kiko wapi? Yanga ni kubwa sana Fei, usithubutu next time kushangilia hadi mechi ishe. Yanga ina bondi ya makombe ya nchi hii, imeundwa ili ishinde na kushinda na kushinda mataji. Ulivyoweka kidole tu kutunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchuro mkubwa kwa wananchi, pole dogo. Next time uwe na heshima na adabu kwa Da Young Africans. Haya kiko wapi? NB Tanzania mnakwama wapi? Ndoo za CRDB Bank na NBC tushachukua, bado nyie tu kama vipi? Ngao ya jamii idhamini tukabebe. Kimsingi ukiangalia hii posti imejenga takriban comment 3,800. Ehe, naona mtu wa kwanza ameandika wote tuseme kiko wapi. Mtu mwingine ameandika hivi, kwa nini kwanza alitufanyia hivyo jana? Yaani penalty ni ya kutunyamazisha kweli? Sasa angepiga kama ile ya nungunungu, si angetufuata nyumbani atusodoe kabisa? Akacheka. Mtu mwingine ameandika jana ndo niligundua kumbe haja move on. Ehe, mtu mwingine anasema yawezekana bado Faisal haja move on. Mtu mwingine ameandika mimi ni Yanga ila kusema ukweli Fei Toto ana ubonda jamani. Mtu mwingine ameandika kanapenda sana kucheza na jukwaa, anawaponza wenzie. Mtu mwingine ameandika katoto katukutu sana hapa. Mtu mwingine ameandika kiko wapi? Mtu mwingine ameandika mpe maneno yake na umwambie kuwa jana tulichezesha majini tu. Mtu mwingine ameandika mimi huwa nashangazwa sana na Fei Toto aisee, yani amekuwa na chuki na waajiri wake wa zamani, tena ndio waliomfanya kuwa hapo alipo leo hii. Mliokuwa karibu mwambieni Fei kuwa Yanga ni taasisi kubwa mno na inapendwa mno na watu wake, tena kuliko hata sawa. Akaandika pale chama kikubwa hapa nchini, afu akaandika hivyo mwambieni alirelax tu kwenye keria yake ya mpira, ila akitaka kushindana na Yanga hakuweza na hataweza kabisa maisha yake yote. Akamtagi Faisal. Mtu mwingine ameandika amelala yo. Mtu mwingine ameandika kiko wapi? Ehe, mtu mwingine ameandika mbuzi ilituambia tufunge midomo sisi. Kimsingi comment ni nyingi sana, watu wakimshambulia sana Fei Toto kutokana na kile kitendo ambacho alikionyesha jana baada ya kufunga penalty. Aliwafungisha mdomo wananchi. Sasa watu wanasema yawezekana bado haja move on kutokana na lile sakata lake ambalo lilitokea akiwa na wananchi. Nini maoni yako kufuatia sakata hili ambalo limezua mjadala alioanzisha Haji Sunday Manara? Mimi naitwa Tifa, hii ni Sports kutoka hapa VOT Media. Tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.